Tumeweza kumpokea kijana wetu Joshua Obama akiwa na lengo la kutaka kusoma kozi ya muda mfupi inayohusiana na masuala ya uungaji vyuma au kwa Kiingereza tunasema welding. Amevutiwa sana na fani ya umeme wa magari baada ya kuwa tumemzungusha kwenye mazingira na ameweza kukagua chuo chetu kuona fani mbalimbali. Lakini mbali na hapo tumeweza kuhojiana naye kuhusiana na fani yake, tukagundua kwamba kuna umuhimu mkubwa katika kipindi ambacho anasoma hiko cha miezi 6 aweze kujifunza na ujuzi unaohusiana na matumizi ya kompyuta. Itamletea tija katika maisha yake hapo atakapokuwa amemaliza mafunzo ya ufundi hapa kwetu VETA. Chuo kiujumla ni chuo cha kimkoa, kinatoa fani 10. Mbali na hizo fani 10, lakini pia hizo fani tunazitoa kwa kozi za muda mfupi.
Kwa sasa tumempokea mwanafunzi wetu kama alivyo darasani sasa hivi ameshaanza mafunzo, na mimi hapa ndo mwalimu wake, naitwa Baraka Ndoa. Kwa hiyo tunaanza kozi za utangulizi kwanza, na baadaye atazidi kuendelea zaidi kwenye mafunzo ya kompyuta. Lakini akishamaliza mafunzo ya kompyuta basi ataendelea na kozi nyingine kama alivyoomba.
Hapa chuo mimi nimepokelewa vizuri na nashukuru sana. Kianza kwanza na kumshukuru Mungu, afu nimshukuru Mheshimiwa Paul Makonda kwa kunifikisha hapa, ndoto yangu imetimia. Afu pia nachukua shukrani hizi kwa kuwashukuru Watanzania wote kwa sababu bila nyie nisingeonekana hapa hivi. Mpaka sasa hivi ndoto yangu imetimia, namshukuru Mungu. Na hivi ndio vitu nitakavyoenda kujifunza na uhakika nitaviweka kichwani. Nitasikiliza walimu wanachoniambia, nitatii na Mungu akiwa anaendelea kunisaidia. Asanteni. Awabariki sana sana sana, mpate zaidi ya hichi mnachokifanya. Mungu atawajalia.